Afu kesho yake asubuhi kukicha.
Si bali si vibe ile.
Kukicha asubuhi anaomba msamaha. Ile vibe ya kupotesha jamii bwana. Mbona wasanii wangapi tunafanya show lakini vibe likija haliji kama vile.
Ila siku hizi nasikia fashion hiyo.
Ile fashion.
Kula bata.
Kisambu wanaita kisambu wenyewe, kisambu. Watu da tafalani. Tafalani.
Ila mtoto wa Zanzibar wale mambo hayo nasikia.
Yeah, tafalani dunia hii. Baba dunia hii tafalani. Yule washazoea, inaonekana kashazoea.
Ila Kondegang kama nyenyewe hayo mambo hamjafagilia, kwa sababu watu wengi pale najua walo comment pale ni watu wa Kondegang. Ila najua kabisa nyinyi wenyewe kuna kitu mnakifanya. Okay, mmetoa ngoma ya dharau na mure video vixen ni Gigy Money. Gigy Money pia si. Gigy Money pia si.
Jamaa mchokozi yule atakosea. Mimi uko sipo bwana.
Sasa upo vipi tumeona video?
Gigy Money mtoto wa bara. Yule Gigy Money mtoto wa bara bwana, so wa Zanzibar yule. Zuchu yule.
Ndio, ila ametoka kukunukisha siku mbili tatu hapa.
Mimi uko sipo huko kama kisha kakinukisha.
Wewe hujaona?
Mimi nimeona alivyokinukisha lakini huko usiniingize bwana.
Sana nyinyi mkamchukua pale pale mkaenda mkamweka mkambukiza.
Hapa si content yetu ya dharau, sio kisamvu cha kopo. Maana pale umeenda mbali kwa sababu Gigy Money huko content yetu hatupendi dharau. Ndio maana pale tukamweka Gigy Money anyosha, hatupendi dharau.
Kwa kama mpendi dharau basi kisamvu. Sikuondoa dharau.
Unanijaza, usijaze bwana ndugu yangu, usinijaze.
Kwa sababu pale walochachuka walopiga zile comment chafu chafu pale. Wengi ni wa Kondegang, mimi najua WCB hawezi kucomment vile.
Angalia vizuri
Unajua kuna maneno hadi nashindwa kuyataja watu walivyobabua pale.
angalia vizuri mzee, unaweza ukakuta mule wa WCB, ukakuta watu wamekomenti pale, ukakuta watu wa Zanzibar, watu wenye mambo yao, ukakuta pale. Yeah.
Ila watu wa WCB mimi niliona wamecomment pale anakuambia ila jamani tuacheni unafiki. Katika ile video ile mistari kama imeendana hivi imenoga.
Ile imenoga. Wenye si unaona yule mtoto ashai kuimba nyimbo na nani yule, na Twiga wa WCB, unajua? Twiga sijui mbuni wanamuita yule mtoto wa WCB yule.
Tolu.
Yule Tolu yule wanasema kabisa mapenzi siku hizi nini sijui siku hizi hatulali, penzi limenoga. Mashairi yake sijafuatilia sana, lakini inaonekana ndo mambo yao wale watoto wale.
Ila wengine wanasema ni ubunifu.
Ubunifu kula kisamvu cha kopo.
Lakini si amekomenti hata mumpe madini.
Labda hayo wanasema vijana sasa hivi labda ndo washazoea. Mimi sishangae kwa jamii ya sasa hivi inapotoshwa mambo kama hayo, wanaona ubunifu. Hususan huko watu wa Zanzibar huko wapi huko Chake Chake wako mambo hayo naona sana. Naona sana huko mambo hayo.
Lakini kwa nini watu wengi wamemjia juu Zuchu na sio Diamond ambaye ndo mwanamke wake na hajamweka katika malezi bora? Kwa nini watu wanamjia juu Zuchu na sio Diamond?
Inaonekana anajua juu Zuchu kutokana na ile content aloibeba. Yeye ndo kaibeba ile content na yeye ndo mhusika mkuu unajua.
Na Diamond alikuwepo. Na Diamond alikuwepo.
Na japo pale alimtaja Diamond, lakini yeye Zuchu ndo mhusika mkuu. Japo hata kama mhusika mkuu afu mfanyaji Diamond
Alikuwepo pale pale lakini Diamond.
alikuwepo pale. Ndio alikuwepo, lakini watu wamemjia juu kutokana na yeye ndo alidhihirisha lile, anampatia kisamvu cha kopo. Kwa hiyo lazima watoe povu kwa yule alosema, sio kwa huyu anokula. Ushaona? Ndio maana
Sasa Korisi, watu wamekuja mbali zaidi. Kuna moja ya comment nimeikuta, au ndo maana Harmonize na anapenda mizigo? Kwa sababu Harmonize hatujawahi kuona amedate na kimbao mbao.
Harmonize mambo hayo sijui, lakini siwezi nikamsemea mtu, tuyaache kama yalivyo hayo mambo. Hayo mambo bwana yana
Hapo Kondegang imewashika kunako hapo.
hayo mambo yana usiri mkubwa, tuyaache kama yalivyo hayo mambo mwana. Maana kwa sababu hayo mambo yana undani zaidi, si tuyaache kama yalivyo hayo mambo.
Ila je, ni vema hata kama ni msanii ni ubunifu kutaja iko kiungo mbele ya watu, mbele ya wakubwa zako?
So vema, kwa sababu unapotosha jamii kwa kiasi kikubwa. Haya mambo jamani, tuangalieni, kwa sababu jamii yetu inapoelekea mambo kama hayo, kwa tuna promote hivyo kwa kiasi kikubwa, jamii tunavyoipeleka tunapeleka pabaya kabisa. Ana ili tunaweza kabisa tunakaribisha kabisa Sodoma na Gomora ambalo watu lishapita likaleta gharika kubwa. Leo Mungu akishusha gharika lake hapa tutakimbiana mwanangu.
Gharika lake likilitwa hapa, unaweza hapa bahari kajaa hapa, mimi naye tutakimbilia hapa.
Ila nchi za nje wamesaini huko.
Huko wamesaini kwa tafrani, ndio maana unaona kila siku gharika limeshuka huko.
Gharika alijashuka.
Kuna nchi fulani huko walikopo, sijui Paris, sijui wapi, maji ya bahari yale, maji ya bahari yametoka baharini, yanatembea nchi kavu kama hii, nyumba zote zinakusanya. Hilo lote gharika moja hapo she. Gharika ya mambo hayo tusiyafurahie, mtihani mkubwa.
Unaendaga Sinza shehe wangu?
Sinza sendagi. Sendagi.
Mbona umekataa kwa herufi kubwa?
Sinza kwa Leme sendagi kule balaa.
Mimi sijasema Sinza hivi.
Mimi kwa Leme mimi naishia makumbusho huku, makumbusho Kidicho nyama huku.
Unaona sasa? Umejuaje kama Kwalemi? Umejuaje kama Kalemi?
Kule balaa tafalani mimi naendaga Kijicho nyama makumbusho huku, ila Sinza kwa Leme kule siki yake sifiki. Sifiki kidogo.
Ujaenda ku comment pale?
Sija comment pale mara nyingi sana sikomentigi vitu kama vile, yani nikiangalia sikomenti pale. Sija comment kwa kweli, siwezi nika comment.
Kweli nimetafuta comment yako nikajua povu la Collis liko wapi hapa.
Umeliona?
Sijaliona, nikasema acha nimfuate huko huko akamwagike.
Yeah, mimi vitu kama vile sikomenti, angeshangaza jamii pale kwa show kubwa. Da chini ningeenda nikampa maua yake, lakini vitu kama vile siwezi nikatoa maua mzee, nika comment au nika like.
Ila ile kauli imefanya show imeenda viral sana, imetrend TikTok, imetrend Instagram na kila pande mpaka YouTube.
Walikuwa target yao wapushi ile show, wapushi na nyimbo yenyewe ya Zawadi, lakini wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa, sio 100%, inawezekana ikawa 75 au 50, kwa sababu baada ya pale nyimbo haikuenda, nyimbo haikuenda kabisa, Zawadi haikuenda kabisa, na show imeisha pale pale. Mimi ningezani angetoka Zanzibar angeenda Kahama, Arusha, Moshi, wapi, lakini nikaishia Zanzibar kutokana na lile balaa. Arusha asingeenda, Arusha unajua kule Chuga.
Ile ngoma ya Zawadi tumeona imetoka siku ya tarehe 14 mwezi wa pili kama dedication kwa siku ya Valentine, ndio maana akasema pokea Zawadi. Lakini tuliona mwaka jana tarehe kama hiyo, siku kama hiyo, Harmonize ndo aliachia Single Again. Unaziona wapi ngoma hizi mbili, Zawadi na Single Again?
Ukizungumzia Single Again uweze ukazungumzia ukaicompare na Zawadi, utakosea kwa kiasi kikubwa. Utakosea kwenye industry, utakosea mbele ya mashabiki, utakosea mbele ya dunia, kwa sababu hii Single Again imekuwa ngoma ya dunia. Ukienda wapi Paris wana dance Single Again, ukienda Dubai, Niger, wapi, lakini ukienda sidhani ukifika Niger utakuta Zawadi inapigwa. Yeah?
Watu baada ya mwaka jana kutegemea Harmonize kudhihirisha yuko single, basi Valentine hii ameishia tu kuposti akimpa Zawadi Posh Queen na moment nyinginezo. Why hakuandaa tena nyimbo ya kumsifia mpenzi wake kwamba amempenda sana, amefanya nini siku ya Valentine ile ile?
Kutokana na watu wasiishi kwa kukariri hivyo, kashafanya sana, kwa hiyo amebadilika. Na hisi dedication lake ikopo hii ambayo amedrop juzi, akamwambia akampa kabisa kumpa attention kwamba mimi bwana niko na for love sipendi dharau, kitu fulani sipendi. Kama wewe ukiwa katika mahusiano yako au katika pale nyumbani pale katika familia yako, unaambia wife, we bwana, mimi napenda kwa wiki unipikie wali au biriani.
Ile ile ya Ibra yule.
Ile aiba si dedication hii na Konde Gang yote ile ya familia, au nakosea ningesema familia ile. Kwa hiyo dedication
Yaani kadandia upepo wa mtoto wake.
ya, kwa sababu yeye sio kitu kibaya.
Yeye ngoma zake zimebuma.
Haijabuma hata moja hiyo immediate ya moto mzee. Ngoma zote immediate ile aloshirikishwa zote za moto na zimekuwa kubwa kushinda hizo ngoma unazofikiria. Kwa hiyo inaruhusiwa na ile kinyago anachokichonga mwenyewe, akimwambia hivi hivi bwana, mimi natumia dedication humu humu napitisha kidogo kwa shemeji yako, inaruhusiwa, ni game inavyofanywa. Yeah.
Au shemeji yetu ndo tukamuona pale yupo naye kwenye gari.
Ile si Gigi mzee, hasa Gigi wa Gigi mshikaji. Yule Gigi mshikaji.
Gigi mbona hatueleweki? Gigi mara nyingi tunamuona kwa Diamond, watu wanajiuliza why amefikaje kwa Harmonize katika lengo madhara.
Yeah. Unajua mziki unavyofanywa, mziki ikija na content fulani inamuona kabisa content hii, hata kwenye video mtu fulani anakaa hapa. Kwa hiyo ndo video nyimbo kabisa, mauzuri ya nyimbo yamemsachi Gigi kwa time ile. Sio mbaya, Gigi dada yetu. Yeah.
Na kuna moja kitu ambacho